Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na lesoni ya robo ya tatu ya mwaka 2023, lesoni yenye kichwa kinachosema Waefeso. Leo tutaenda kuliangazia somo la 9 la robo ya tatu. Lakini kabla tujajifunza katika somo la 9, tujikumbushe kile ambacho tulijifunza katika somo la 8. Somo la 8 la Agosti 12 hadi 18 ilikuwa na kichwa cha somo kinachosema maisha yaliyoumbwa kwa namna ya Kristo na usemi unaoongozwa na Roho. Hili ni somo ambalo lilikuwa na fungu la kukalili linalotoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya yake 22 hadi 24. Fungu la maandiko matakatifu lilisema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Waefeso sura ya 4 aya 22 hadi 24. Katika somo hili tulikuwa na mambo matatu ya kujifunza. Jambo la kwanza, kwa ubora kabisa maisha haya mapya ya Kikristo hutofautiana na maisha ya zamani ya kidunia. Jambo la pili, mabadiliko ya maisha na utambulisho yanawezekana tu katika Kristo Yesu na kwa Roho Mtakatifu. Na jambo la tatu ni uwepo wa Roho Mtakatifu maishani mwetu huongoza katika mabadiliko ya mtazamo wetu wa ulimwengu, utambulisho wetu, mtindo wetu wa maisha, mazungumzo, mitazamo na mahusiano yetu. Kabla tujalianza somo la 9, ni kualike tuombe. Baba yetu mtakatifu uketie mahali pasili juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutupatia vitu bora vya kujifunza kila siku. Kuwa pamoja nasi tunapojifunza somo hili na ukatujali heri ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la 9 linasema kuishi kwa hekima. Hili ni somo ambalo limejikita katika fungu elekezi la Waefeso sura ya 5 ile aya ya 15 hadi ya 17. Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Muda si mrefu uliopita, jagi la fuwele liliwekwa mnadani nchini Uingereza. Madalali walilielezea kama jagi la Kifaransa la karne ya 19 na kukadiria thamani yake kuwa dola za Kimarekani 200. Wazabuni wawili makini walitambua jagi hilo kama chungu kikubwa adimu sana cha Kiislamu. Je, ni kweli thamani yake halisi pauni milioni 5 kama dola milioni 6.5? Nini kilimfanya mzabuni huyo kuondoka na makubaliano ya bei kama hiyo? Mzabuni alijua kitu ambacho dalali hakujua: thamani halisi ya jagi. Katika Waefeso sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 20, Paulo anatofautisha kile ambacho wapagani na waumini walikithamini. Wapagani walithamini hadithi ya upuuzi, Waefeso sura ya 5 na ile aya ya 4, karamu ya ulevi, Waefeso sura ya 5 aya 18, na ngono potovu, Waefeso sura ya 5 aya 3 na ya 5, kuwa hazina kuu ya maisha. Waumini hata hivyo wanajua siku ya mwisho ya tathmini inakuja, wakati thamani ya kweli ya vitu vyote itakapodhihirika. Waefeso sura ya 5 aya 5 na ya 6. Badala ya kuweka thamani yao katika karamu na ulevi, wao wanathamini miongoni mwa mambo mengine wema wote na haki na kweli. Waefeso sura ya 5 aya 9, katika Kristo. Kwa hiyo Paulo anawasihi kununua upesi kile kinachopatikana katika Kristo wanapoishi kama sisi sote tunavyoishi katika ukingo wa umilele.
Waefeso sura ya 5 aya 15 hadi ya 17. Jifunze somo la juma hili kwa ajili ya maandalizi ya Sabato ya Agosti 26. Katika somo hili tutakuwa na mada ndogo siku ya Jumapili inayosema bali afadhali kushukuru. Katika siku ya Jumatatu tutakuwa na mada ndogo inayosema kutembea kama watoto wa nuru. Siku ya Jumanne tutakuwa na mada ndogo inayosema amka wewe usinziaye. Siku ya Jumatano tutakuwa na mada ndogo inayosema chukua mara moja. Siku ya Alhamisi tutakuwa na mada ndogo inayosema ibada iliyojaa Roho, iliyojengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 ya 18 hadi aya ile ya 20. Tunapogeukia sehemu ya tafakari zaidi au ijifunze zaidi siku ya Ijumaa, mwandishi ataelezea kwa kina kile ambacho tumekuwa tukijifunza kwa juma hili. Somo la 9, kuishi kwa hekima. Sehemu ya ufafanuzi kwa mwalimu, mwandishi anaelezea kwamba somo hili limejengeka katika mafungu ya Waefeso sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 20, Wakorinto wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12, Ufunuo sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 16, Wakolosai sura ya 4 aya 5, Mithali sura ya 20 aya ya kwanza, Mithali sura ya 23 aya 29 hadi ya 35 na Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 25. Katika sehemu ya utangulizi mwandishi anaandika, mtazamo wa ulimwengu na utambulisho huamua maadili na hekima. Mtazamo wa ulimwengu wa mataifa utakuza aina fulani ya maadili na aina fulani ya hekima. Ufalme wa Mungu, mtazamo wa ulimwengu wa Mungu na maadili ya Mungu huzalisha aina tofauti kabisa ya hekima. Kwa sababu hii, Paulo hawaiti Wakristo ili kukumbatia hekima ya moja ya shule za wastani za falsafa na kiburi cha Kigiriki na Kirumi katika kuhangaika kwa ajili ya kuwa mtu mwema. Badala yake, kwa mtazamo wake, hekima ya Kikristo imekita mizizi yake katika kafara ya Mungu ya upendo, katika nuru ya Yesu Kristo na katika maadili safi. Mkristo mwenye busara ataikimbia hekima ya ulimwengu ambayo inaonyeshwa kwa njia ya uzinzi uteketezao wa majivuno, majigambo na unywaji wa vileo. Badala yake, Mkristo mwenye busara ataamka kutoka katika usingizi wa ulimwengu, ataangaziwa na Injili ya Kristo, atatiwa nguvu kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, ataung'amua wokovu na kisha atamwabudu Mungu. Tofauti kati ya hekima ya ulimwengu huu na hekima ya Mungu iko katika kuelewa ni nani anayepaswa kuabudiwa, nafsi au Mungu. Ni nani anayependwa zaidi, nafsi au Mungu? Ni mtu amejazwa na nini, ubinafsi au Mungu? Juma hili tutajifunza mada kuu tatu. Mada ya kwanza, hekima ya Kikristo imekitwa mizizi yake katika ufunuo wa Mungu au maisha ya nuru ya Kristo. Jambo la pili, hekima ya Kikristo si mkusanyiko wa taarifa za ustadi kuhusu maisha. Badala yake ni mtindo wa maisha, mwenendo wa maisha unaobadilishwa na Roho Mtakatifu kulingana na mtindo ulioachwa kwetu katika Kristo. Jambo la tatu, hekima ya Kikristo ni kuhusiana na wokovu na ibada. Mwandishi katika sehemu ya ufafanuzi anaandika, hekima ile itokayo juu. Ni kama vile haiwezekani kumfikiria Paulo akiandika kuhusiana na sifa za maisha ya Kikristo ya vitendo na pasipo kujumuisha hekima katika mjadala wake. Ulimwengu wa kale ulikuwa umezama katika mazungumzo juu ya hekima. Karne kadhaa tu kabla ya Paulo, Wagiriki walianzisha kile walichokiita falsafa, yaani kupenda hekima. Falsafa iliasi dhidi ya hekima ya kale ya Kigiriki ya hadithi za kufikirika, ambamo Zeus Metis, mke wa kwanza wa Zeus, Athena binti yao na Apollo walihusishwa na hekima kwa njia tofauti. Wanadamu walikata shauri kwa miungu hii yote, na miungu hii ikawa walinzi wa miji.
au vikundi mbalimbali vya watu. Kwa mfano, iliaminika kwamba watu wanaotafuta hekima katika mambo mbalimbali ya maisha wangeweza kupata akili au ujuzi wa mungu wa Kigiriki Apollo kupitia kwa Pythia, kuhani wa kike wa hekalu la Apollo, ajulikanaye pia kuwa mwaguzi wa Delphi. Lakini mbali na kuomba hekima kutoka kwa Pythia, mgeni kwenye hekalu la Apollo angesalimiwa na kupewa elimu kwa kutumia kanuni mbalimbali zilizounda hekima ya Kidelphi, ambapo tatu kati yake zilikuwa maarufu zaidi: jitambue, usifanye kitu kupita kiasi, na kutokuwa na mashaka huongoza katika uharibifu. Kanuni nyingine zilifundisha mtindo wa maisha wa Wagiriki, kutoka katika kuheshimu miungu hadi kuishi maisha ya kimaadili, hata kutoa kafara maisha ya mtu kwa ajili ya nchi yake. Ingawa wanafalsafa au wapendao heshima walikataa mambo ya hekaya ya dini yao ya kale, walijiweka wenyewe katika mstari wa kufuatana na mambo ya uaguzi huko Delphi. Kwa upande mwingine, wanafalsafa walidai kuwa Pythia alikuwa amemtangaza Socrates kuwa mtu mwenye hekima zaidi wa Ugiriki. Kwa upande mwingine, wanafalsafa walitumia hekima ya Kidelphi, haswa haswa ya kanuni ya kwanza, jitambue. Kwa sababu hiyo, falsafa ya Kigiriki ilidhamiria na kuunda lengo kutokana na fikra za magharibi za kutafuta hekima kwa kuivutia akili ya mwanadamu. Akili hiyo hiyo ilitumiwa kama msingi wa maadili au wa mtindo wa maisha wa Wagiriki. Falsafa nyinginezo, haswa za Mashariki, zilijenga juu ya msingi huo wa ubinadamu. Ubudha, kwa mfano, ni pendekezo la mtindo wa maisha unaozingatia uzoefu wa mwanadamu na saikolojia. Licha ya utajiri tofauti wa shule za falsafa, Magharibi na Mashariki kote, zote zinashiriki msingi mmoja, kanuni ya jitambue. Kanuni hii inaonyesha kwamba falsafa hizi zinawakilisha juhudi zinazomhusu mwanadamu kuelewa uhalisi wa juu zaidi wa maisha, na kwa hivyo zinakisia njia ya maisha, kufanya maamuzi na tabia inayotegemea uchunguzi na akili za kibinadamu. Kwa kufanya hivyo, hekima ya wanadamu magharibi na mashariki kote ilikataa au iliachana na ufunuo wa Mungu. Kwa upande mwingine, msingi wa sifa wa hekima ya kibiblia ni kuwa imekitwa mizizi yake katika ufunuo wa Mungu. Paulo na Yakobo kwa pamoja wanataja sifa za hekima ambazo wanafalsafa wengine wanazipigia chapuo: utulivu au amani, usawa, uwiano, haki na kadhalika. Hata hivyo, Yakobo alibainisha hekima ya Kikristo kuwa inashuka kutoka juu, Yakobo 3:17, na si ya dunia, ya tabia ya kibinadamu, Shetani, Yakobo sura ya 3 na ile aya 5. Paulo anakuza tofauti hiyo hiyo kati ya hekima ya Kikristo na hekima ya kidunia kwa kutumia dhana ya nuru dhidi ya giza. Kwa sababu hiyo, anawaonya Waefeso dhidi ya kudanganywa kwa maneno yasiyo na maana, Waefeso sura ya 5 na ile aya ya 6, au matendo yasiyozaa ya giza, Waefeso sura ya 5 aya 11. Kwa maana kudanganywa na mambo hayo ni kukosa hekima. Lakini kwa nini Paulo anadhihirisha hekima ya ulimwengu kwa njia ya kuhuzunisha hivyo? Je, wanafalsafa wa ulimwengu pia hawakutoa ushauri mzuri, wakifundisha mtindo wa maisha yenye msingi wa haki na kuheshimiana? Ndiyo, wengi walifanya hivyo. Hata hivyo, haijalishi jinsi ambavyo falsafa ya wanadamu ingeweza kubuni njia bora ya maisha, daima ingekuwa na upungufu, isiyo kamili na iliyojengeka kwenye hamasa mbaya, ikikataa uwezekano wa ufunuo wa Mungu.
Tatizo la falsafa za kidunia halipo katika yale zinazoyathibitisha, bali kwa yale zinazoyakataa na kuyakana. Mwanafalsafa anaweza kupata kipengele kimoja cha maisha kuwa sahihi kwa kiasi fulani, lakini ukataaji wa uwezekano wa uwepo wa ufunuo wa Mungu na uwezo wa uingiliaji kati wake ulimwenguni kunafanya falsafa yake kutokuwa na maana kwa wokovu na kwa uzima katika ufalme wa Mungu. Ndiyo maana matendo machafu ya ngono hayakuchukuliwa kuwa ni shida katika maadili ya falsafa nyingi, na hata kama wanafalsafa walihamasisha kujizuia katika utendaji wa ngono, sababu ya kufanya hivyo haikuwa sahihi. Ellen G. White anasema hivi: matendo mengi yanayopita kwa ajili ya matendo mema, hata matendo ya ukarimu, yanapochunguzwa kwa ukaribu, yatapatikana kuwa yanachochewa na nia mbaya. Wengi hupokea sifa kwa wema ambao hawana. Mchunguzi wa mioyo huzichunguza nia, na mara nyingi matendo ambayo yanapongezwa sana na wanadamu yanarekodiwa naye kuwa yanatokana na nia za ubinafsi na unafiki mtupu. Kila tendo maishani mwetu likiwa bora sana na linalostahili kusifiwa au linalostahili karipio, linapimwa na mchunguzi wa mioyo kulingana na msukumo wa nia wa kilichotendwa. Nukuu hii inatoka katika kitabu cha Testimonies for the Church, gombo la pili, ukurasa wa 512. Kwa upande mwingine, maneno yao hayana kitu kwa sababu falsafa hizi hazina nguvu ya neema, ukombozi, msamaha au roho ya kutubadilisha na kutusaidia kutembea katika njia ya Mungu. Katika barua, Ellen G. White anaelezea umuhimu wa motisha na ufunuo kuhusiana na ukweli na falsafa. Imani katika udanganyifu haiwezi kuwa na mvuto utakasao maisha au tabia. Hakuna kosa ambalo ni ukweli au linaloweza kufanywa katika ukweli kwa maombi au kwa kuliamini. Uaminifu kamwe hauwezi kumwokoa mtu kutoka kwenye madhara ya kuliamini kosa. Pasipo unyofu hakuna dini ya kweli. Lakini uaminifu katika dini ya uongo kamwe hautamwokoa mtu. Ninaweza nikawa mnyofu kabisa katika kuifuata njia isiyostahiki, lakini hilo halitaweza kuifanya njia hiyo kuwa sahihi au kunifikisha mahali ambapo ninatamani kufika. Bwana hataki tuwe na upofu wa kijinga na kisha kuita imani itakasayo. Ukweli ndiyo kanuni itakasayo, na hivyo basi ni juu yetu kujua ukweli ni nini. Sharti tulinganishe mambo ya rohoni kwa namna ya roho. Sharti tuthibitishe mambo yote, lakini tulishike sana lile lililo jema tu, lile ambalo linadhihirisha sifa za Mungu, ambalo linatupatia njia na kanuni za kweli zinazotuhamasisha kuingia katika utendaji. Nukuu hii inapatikana katika kitabu cha Selected Messages Book 2 ukurasa wa 56. Kwa sababu hii, mwenendo wa Kikristo ambao Paulo anaunga mkono unatokana na ufunuo wa Mungu katika Kristo Yesu. Ni Mungu wa Biblia pekee aliyetuumba anayeweza kutufunulia yeye ni nani, sisi ni nani, na jinsi tunavyoweza kuishi ili kuwa na furaha. Ni Mungu pekee anayeweza kutupa neema na uwezo wa kuishi maisha hayo katika ufalme wake. Nuru iangazayo. Katika Waefeso sura ya 5, Paulo hasemi kuwa Waefeso walikuwa gizani, bali walikuwa giza. Waefeso sura ya 5 aya 8. Lakini sasa katika Bwana wamekuwa nuru. Waefeso sura ya 5 aya 8. Kwa sababu hii anawaita Waefeso kuenenda kama watoto wa nuru, wema wote, haki na kweli. Waefeso sura ya 5 na ile aya ya 9. Kuishi kwa njia hiyo ili kumpendeza Bwana, Waefeso sura ya 5 aya 10, na kuishi katika nuru ya Kristo, ukiangaziwa na Kristo, Waefeso sura ya 5 aya 13 na 14. Hivyo basi tu nuru katika Bwana, Waefeso sura ya 5 aya 8, kwa sababu tuliangaziwa na Kristo, Waefeso sura ya 5 aya ya 14. Teolojia wa Adventista ya mtindo wa maisha. Kama Waadventista tumejumuisha mtindo wa maisha katika orodha ya kauli za mafundisho. Ukimfuatilia Paulo utagundua kuwa mtindo wa maisha sio kitu cha ziada katika Ukristo kwetu, bali ni sehemu ya muhimu sana ya Ukristo, ambayo inamaanisha kuyaishi maisha ya Kikristo. Waadventista hueleza kwa ufasaha mafundisho ya Biblia kuhusu Ukristo kama mtindo wa maisha katika imani kuu mbili za msingi. 19. Sheria ya Mungu na 22. Mwenendo wa Kikristo. Kwa kuongezea, ukweli kwamba katika Kristo tunachukulia mtindo wetu wa maisha uliofanywa upya kuwa wa muhimu sana katika uzoefu wa Kikristo pia unaonyeshwa katika ufundishaji wetu wa nidhamu katika kanisa na pia katika wito wetu wa mara kwa mara wa uamsho na matengenezo. Katika sehemu ya tatu ya matumizi maishani, mwandishi anaandika: 1. Waombe wanadarasa wako kukumbuka mtizamo wao kuhusu hekima kabla hawajawa Wakristo. Je, kwao hekima ilikuwa ni kitu gani? Waalike wanafunzi wako kuandika ufafanuzi wao wenyewe wa hekima kwa kuwa sasa wamekuwa Wakristo wa kweli. Waambie washirikishe uelewa wao wa hekima darasani. Waombe wanafunzi wako kuzingatia maswali haya. Je, kuangaziwa na kutembea katika nuru kunamaanisha nini katika muktadha wetu mahalia? Je, dhana hizi zinalinganaje na mtazamo wa Biblia wa kuangaziwa na kutembea katika nuru? Je, dhana hizi zina maana gani kwako binafsi? Jambo la tatu, wakati fulani Wakristo wanalaumiwa kwa kuikandamiza hekima na kukingia kifua makuzi ya maarifa ya wanadamu. Baadhi ya watu huwaona Wakristo kuwa wenye kiburi na wenye kupuuza hekima ya ulimwengu. Je, sisi kama Wakristo wa Adventista tunawezaje kuthamini utafutaji wa hekima wa ulimwengu huku tukijifunza kutoka kwenye urithi wa hekima wa ulimwengu kwa kuwa wanyenyekevu kuhusiana na hekima yetu wenyewe kama tuliyoipokea kutoka kwa Mungu na wala siyo ya kwetu wenyewe, huku tukihubiri kwamba Mungu ndiye chanzo halisi na cha pekee cha hekima? Jadilini majibu yenu darasani. Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, na kwa nukta hiyo tunafikia tamati ya somo la 9 la mwongozo wa kujifunza Biblia robo ya tatu, somo lililokuwa na kichwa cha somo kinachosema kuishi kwa hekima. Juma hili tumejifunza kwa kina kuhusiana na hekima, na tumejifunza maana halisi ya hekima ya Kikristo, chanzo chake na wapi imekita mizizi na inajikita wapi na inatusaidia nini katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa kuwa mfuatiliaji mzuri na mwaminifu kuanzia mwanzo wa somo hili hadi mwisho. Endelea kufuatilia The Gospel Media kwa masomo mazuri ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu akubariki na nikutakie wakati mwema.